Ndiyo. Nyuma yangu na mbele zenu tunalo bango ambalo tutajifunza kitabu kile cha Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Nitahitaji twende sambamba katika somo hili ili kusudi tuweze kujua nini tunachoweza kukipata katika somo hilo. Somo makini kabisa. Kumbuka tukiwa hapa mwanzoni mwa somo hilo gumu tuliweza kusoma kitabu kile cha Isaya sura 46 na mstari wa 9 na wa 10, ikituonesha namna ambavyo Mungu ni Mungu wa pekee sana asiyefananishwa wala kulinganishwa na yeyote, kwa kuwa yeye ni Mungu atangazaye mwisho tokea mwanzo. Ikionyesha ya kwamba Mungu mipango yake si ya kushitukiza. Mipango ya Mungu ipo kiratiba zaidi. Hivyo basi kama iko kiratiba zaidi, kuna sababu ya kujifunza hiyo ratiba aliyoiweka kusudi tuongoze. Haikosi kuna ambacho tutajifunza katika somo la leo. Niombe sasa bila kuchelewa, mtumishi wa Baba uweze kunifungulia kitabu cha Daniel sura ya 7, utaanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 8. Ndiyo, karibu sana.
Maandiko yanasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Naam. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, ndiyo
mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto
Danieli aliona ndoto
na maono ya kichwa chake
na maono ya kichwa chake kitandani mwake,
kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto,
basi akaiandika ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa jumla ya mambo hayo. Sikia ni mambo gani sasa? Endelea.
Danieli akanena
Danieli akaanza kunena, akasemaje?
akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Anasema naliona katika maono nyakati za usiku,
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
natazama hizo pepo nne za mbinguni
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Anasema ndipo wanyama wanne wakubwa wakatoka wapi? Baharini.
wote wa namna mbalimbali.
Wote walikuwa namna tofauti tofauti, namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Anasema kuanzia mstari wa 4, wa kwanza alikuwa kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Huyo simba alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Aha, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Akainuliwa katika nchi,
Akainuliwa katika nchi,
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu,
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu. Naomba tuende kwa vielelezo kabisa, ndio maana tumeleta picha mahali hapa. Hao wanyama tunaowazungumzia wako hapa. Huyo ambaye tumemsoma tayari katika fungu la 4, simba ambaye alikuwa na mabawa mawili, mabawa ambayo ni ya tai, huyu hapa. Ndiyo, tusonge mbele.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Huyu simba akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili
Anasema tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, huyu hapa namba 2.
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Huyo dubu akainuliwa upande wa juu. Maana unamuona hapa mguu mmoja umepanda juu.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake,
Alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake kama unavyoiona hapo.
katika meno yake.
Ndani ama katika meno yake.
Wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele.
Walimwambia inuka ule nyama tele.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Kisha nikatazama, kisha mnyama mwingine kama chui, huyo hapa.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Huyo naye alikuwa na mabawa manne
kama ya ndege.
kama ya ndege kama unavyoona.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Lakini huyo alikuwa na vichwa vinne mfano unavyoona hapa.
akapewa mamlaka.
Alafu huyu akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Anasema baadaye, muda ambao hukutajwa kwamba ulipita muda gani, akawa ameona.
nikaona katika njozi ya usiku,
Anasema nikaona katika njozi za usiku, natazama
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, huyu hapa. Huyo mnyama mwenye nguvu anayetisha sana alikuwa na meno ya chuma tena makubwa sana.
makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikuwa akila na kuvunja vipande vipande
na Kanyaga mabaki kwa miguu yake,
Alafu alikuwa akiyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Anasema umbo lake lilikuwa mbali na hawa wanyama wenzake wa kwanza.
naye alikuwa na pembe nne.
Huyo alikuwa na pembe 10. Hapo kuna shida kwenye tafsiri ya Kiswahili. Huyo alikuwa na pembe 10 kama tunavyoziona hapa. Unaweza ukaona ni swala ambalo linahitaji kufikiri zaidi. Kwa mtu ambaye si mfuatiliaji anaweza kasemaje, huyo mnyama mwenye mabawa ni mnyama wa nchi gani? Unajua hata ukitembea dunia yote ile, kama nilivyowaambieni siku ile, huwezi ukashuhudia kumwona simba aliye na mabawa. Hicho kitu hakipo. Lakini huwezi ukamwona huyu chui mwenye mabawa manne wakati huo akiwa na vichwa vinne. Lakini angalia, hauwezi ukamwona mnyama mwenye pembe 10. Hayupo. Lakini kadhalika huwezi ukamwona mnyama mwenye meno ya chuma. Hapana, huwezi ukamwona. Sasa ndipo hapo tutahitaji kujua ya kwamba je, haya mambo ni sanaa fulani hivi au Mungu alikusudia nini? Ndio. Hebu nifungulie mtumishi kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wake ni wa 19 usonge mpaka 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21.
Petro wa pili anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Ndio. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia mimi na wewe kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
Kinyume cha hilo ni hivi, amesema kwamba nasi tuna lile neno la unabii tena lililo imara, na kwamba tukilitazama tutakuwa tumefanya vyema, maana ni mfano wa taa ing'aayo mahali penye giza. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba tukiwa kinyume cha hilo, yani kwamba tusipoliangalia, tusipolichukulia kama lilivyo kwamba ni mfano wa taa inayong'aa, anasema tutakuwa sasa kinyume cha hilo tumefanya kinyume cha vyema. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya vibaya. Endelea hapo.
Anasema, tarudia, kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Naam. Kama taa mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu, kwamba tulifuatilie neno hilo lenye nguvu ambalo ni mfano wa taa, tulifuatilie mpaka hapo kutakapopambazuka, yani mpaka mwisho Yesu anapotokeza mawinguni. Endelea.
Anasema mkijua neno hili kwanza,
Ndio. Sasa sikiliza hiyo pointi, sikiliza pointi hiyo kwa makini sana. Tukilijua neno hili kwanza ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii mioyoni
hakuna unabii katika maandiko
katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa hivyo tuko hapa si kwa kutafsiri kufuatia matakwa yetu, ila tutatafsiri kufuatana na matakwa ya Mungu kama atakavyokuwa amejifunua mwenyewe, kama atakavyokuwa amelifunua neno lake katika Biblia, ndivyo tutakavyofuatilia. Maana yetu ya kulisoma hilo fungu ni kutaka kukusogeza karibu uone ya kwamba tafsiri za hawa viumbe tunaosoma hapa si za kutokea katika vichwa vyetu, isipokuwa tutakuwa tumechota katika neno la Mungu. Endelea pale mbele.
Anasema maana unabii haukuletwa popote
Ndiyo. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo. Kwa hivi ikiwa mambo hayo yaliandikwa kwa uweza na uongozi wa Mungu, yatatakiwa pia kutafsiriwa kwa uweza na uongozi wa huyo huyo nani? Mungu. Tukienda kando ya hilo, lazima tutatoa tafsiri za uongo na hivyo tutawapoteza wasikilizaji. Naomba sasa tusonge mbele, unifungulie kitabu kile cha Hosea 12 mstari wa 10. Hosea 12 mstari wa 10. Tuendelee kuona namna ambavyo tunaweza tukapata tafsiri sahihi ya vielelezo vilivyoko hapa mbele yetu.
Hosea 12 mstari wa 10.
Ndiyo.
Tena nimenena na hao manabii,
Anasema tena nimenena na hao manabii
nami nimeongeza maono,
nami hebu nisome vizuri hilo.
nami nimeongeza maono,
Ndiyo, nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano.
nimetumia mifano. Umeisikia hiyo? Ni sentensi ambayo inaendelea kutusogeza karibu. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba wanyama hawa ni mifano ya kile ambacho Mungu anataka tujifunze. Kwa kazi moja ya kwangu na kazi moja ya kwako tulionayo ni kufuatilia, kusikilizia nini Mungu anachotaka tukielewe katika vielelezo hivi ambavyo unaweza ukaviita kama Biblia ilivyotaja mifano. Ndio. Naomba unifungulie sasa kitabu kile cha Ufunuo, amini kabla ya Ufunuo nisomee Yeremia 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yeremia 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuone namna ambavyo tunaweza tukapata tafsiri sahihi ya vielelezo hivi kama ambavyo tumeelekezwa katika kitabu hicho cha Hosea 12 mstari wa 10.
Yeremia
Yeremia 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuone tafsiri ya kwanza ya maana ya bahari ni nini? Amini, upepo ni nini? Maana kabla ya chochote ulianza kuvuma upepo kwanza, ndipo wanyama hawa wakatokeza baharini. Kwa tuanze kujua kwanza tafsiri ya neno upepo ni nini, halafu tutahamia upande wa kujua bahari ni nini, ndipo tutakuja kujua pia maana ya hao wanyama pia. Ndio, karibu sana.
Yeremia 50
51 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
anasema, Bwana asema hivi, angalia, nitaamsha juu ya Babeli
Ndio. Bwana asema hivi, angalia, nitaamsha juu ya Babeli
na juu ya wakao Lebo-Kamai
na hebu lisome vizuri, liweke vizuri hilo, lirudie.
na juu yao wakao Lebo-Kamai,
Na juu yao wakaao Lebo-Kamai,
upepo uharibio,
upepo uharibuo,
nami nitapeleka wageni mpaka Babeli
nami nitapeleka wageni mpaka Babeli, watakaompepea,
watakaompepea, nao wataifanya nchi yake kuwa tupu,
nao wataifanya nchi yake kuwa tupu.
kwa kuwa katika siku ya taabu watakuwa juu yake pande zote.
Anasema kwa kuwa katika siku zake watafanyeje? Rudia, rudia hiyo, watafanyeje?
Katika siku ya taabu watakuwa juu yake pande zote
Katika siku ya taabu watakuwa juu yake pande nini?
zote.
Zote. Hebu hatukiachia hapo, tuiweke vizuri hivi. Kitendo cha hawa wanyama kutokea baharini hakikuwa tu kitu cha ghafla, isipokuwa ni baada ya kuwa kuna upepo umevuma. Na huo upepo uliozungumza katika kitabu cha Yeremia 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4 umepeweka vizuri ya kwamba ni ishara ya vita. Kwa hivi utaona jinsi gani ambavyo upepo unawakilisha vita ama vurugu ama taabu. Sawa sawa. Sasa twende kuona tafsiri ya neno bahari, maana kilichotangulia ni upepo, ndipo wanyama, na hao wanyama wakatokea baharini. Amini ni upepo kwanza, alafu bahari, ndipo wanyama. Sasa tutafiti kujua maana ya bahari nayo ni nini ili tuweze kwenda vizuri. Nifungulie kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17 mstari wa 15. Tuone bahari tafsiri yake ni nini. Biblia inatueleza nini katika hilo, ili tunaposoma tuwe tumeenda sambamba na kile tulichokipata katika mwongozo huo. Karibu ndugu.
Ufunuo 17
17 mstari wa 15.
anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Tuseme nini katika hilo? Utagundua ya kwamba tayari tunaenda vizuri kugundua vielelezo alivyoviweka tafsiri yake ni nini. Tumegundua ya kwamba kumbe bahari au yale maji yaliwakilisha jamaa, makutano ama wingi wa watu, hata ukijisikia kulitaja hivyo. Kwa hivyo utaona kwamba hawa wanyama walitokea kama tulivyosikia, walitokea katikati ya jamaa, katikati ya watu wengi. Sasa hao wanyama nao walikuwa wakiwakilisha nini? Maana hatujapata tafsiri kuhusu wanyama. Hebu shuka pale mstari wa 15 hapo Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 mstari wa 15 utashuka hapo, alafu utasoma 15 mpaka 17, alafu utarukia mstari wa 23 na 24. Pate kugundua tafsiri ya neno ya hawa wanyama.
Danieli 7
Danieli 7:15 mpaka 17, alafu utarukia fungu la 23 na 24.
anasema, basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu,
Ndiyo, karibu. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nami nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote.
Nami nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu yangu. Anasema, nami nikamuuliza habari za hayo yote.
Basi akaniambia, akanijulisha tafasiri ya mambo hayo.
Akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
Mstari wanyama hao wakubwa
Endelea mpaka wa 7. Wa 17. Anaanza kutiririka sasa. Sikiliza tafsiri sahihi ya hawa wanyama, maana yake ni nini? Usije ukasema kwamba ni mapambo tumekuja kuleta maua hapa sokoni. Hapana, vina maana yake, na unapovisoma kwenye Biblia usiviache kwamba kitabu hakieleweki. Hapana, unakuwa tu umeshindwa kufuatilia, na wakati fulani unakuwa ni mvivu tu wa kufuatilia, lakini hakuna kilichoandikwa katika Biblia ambacho hakina maana. Hapana, japo wengi wanasema kwamba unajua kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo hivyo vilishafungwa. Nani kakwambia? Nani kakudanganya? Sikiliza, Tafsiri ya hilo neno ambalo tunaenda kulipata hapo. Soma tafsiri ya wanyama.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea wapi?
Duniani.
Duniani. Umeona hiyo kitu? Kile tulichokisoma katika Hosea 12:10 kimeanza kuwekwa vizuri, ya kwamba Mungu alikuwa akiwafunulia manabii kwa jinsi ya mifano, kwamba kwa mfano kama hivi kuhusu wafalme watakaotokea duniani aliweka kielelezo cha wanyama. Ndiyo, endelea mbele.
Mstari wa 19.
Hapana, nenda mstari wa 23 mpaka la 24.
23 mpaka 24.
Ndiyo.
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne ambaye ndio huyu anayetisha mwenye mapembe 10 lakini ana meno ya chuma, ndiyo.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Anasema utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
utakaokuwa mbali na wafalme na falme zile zote,
ambapo huo ufalme utakuwa mbali na hao wenzake.
nao utakula dunia yote
Huo ufalme wa nne utakula dunia yote. Nifuatilie mwanzo mwisho, ujifunze kitu, uelewe, tuache uvivu wa kufuatilia, ili hata unaposoma maeneo hayo usibaki gizani. Anasema huo ufalme utakula dunia yote, ndiyo, na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10
Anasema na habari za hizo pembe 10 katika ufalme huo,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
anasema wataondoka wafalme 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Anasema na mwingine baada ya hao wataondoka,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
huyo atakuwa mbali na hao wa kwanza. Anasema atawashusha wafalme watatu. Unaona, hebu angalia huku kidogo nikusumbue wewe mfuatiliaji na msikilizaji unayenisikia hapa, lakini ukiwa mtandaoni katika wilaya, mkoa, nchi yoyote unayefuatilia. Hao ambao wameshushwa wamewakilishwa na hizi pembe tatu. Kumbuka hii ni ishara ya mnyama huyu huyu. Sasa ndani ya kuona kwake aliona hapa katikati zilipo pembe tatu ilizuka pembe moja ikazing'oa tatu ambazo ndio hizi hapa. Na hiyo pembe iliyopanda ilionekana ina mdomo, ina macho, lakini haina masikio wala hata haina pua. Maajabu sana. Maajabu sana. Hebu endelea kushuka pale tuone kitu cha ziada hapo. Ndio.
Mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naam. Hiyo pembe iliyozuka ikaangusha zingine tatu ilinena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Huyo ataazimu kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Anasema nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nusu wakati,
na nyakati mbili na nusu wakati.
kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Unaona hicho Kiswahili kilivyokaa? Kinahitaji akili. Ndio, kinahitaji akili. Sikiliza. Ni katika kutulia na kujifunza ndipo tunapoweza kuelewa. Lakini ukisoma Biblia kama usomavyo gazeti na taarifa ya habari mahala popote pale, unaweza usielewe kilichomaanishwa. Ninaomba twende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua tuweze kuelewa vizuri kilichomaanishwa hapo. Naomba sasa nijaribu kugusa Biblia ili tuende sambamba na msomaji wangu. Tuko kitabu cha Daniel sura ya 7. Tangulia kuwasomea kwamba Mungu huyu wa mbinguni ni Mungu wa ajabu sana. Yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa wale ambao mlikuwa hapa wakati tunazungumzia Danieli 2, tuliona namna ambavyo tulishuka hapo kwenye nyayo, tukagundua kwamba hapo ndio mwisho wa kila kitu. Sasa hebu tuende taratibu katika lile fungu la 25. Lile fungu la 25 amesema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Huyo ambaye anazungumza maneno yake kinyume chake aliye juu ni nani? Na huyo aliye juu ni nani? Lazima tuelewe. Tusipolielewa hilo, tutakuwa tujajua kilichotuleta hapa. Hivi nitakusihi wewe mfuatiliaji uweze kufuatilia toka tunapoanza kama hivi mpaka tunapomaliza ili uweze kuelewa vizuri. Ndiyo. Ni katika harakati za uwepo wa falme hizi kulikuwa na ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Labda tu katika muhtasari niweze kurudisha nyuma kidogo. Huyo ambaye tunamsoma kama simba alikuwa akiwakilisha ufalme wa Babeli ambao ulitawala dunia yote tangu mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539.
Na huo muda ulipopita akapokea mtawala mwingine aliyekuwa akiwakilisha mataifa mawili yaliyokuwa akishirikiana, taifa ambalo linafahamika kwa Wamedi na Waajemi. Hao wakawa wametawala kuanzia mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331. Hapo ilikuwa ni kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hivyo walikuwa wanahesabu kuanzia juu na wanateremka. Akatokeza mfalme mwingine aliyekuwa akitawala chini ya Wayunani, naye akapokea kuanzia huo mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168. Hapo Kristo hajazaliwa. Lakini ukapokea utawala mwingine ambao ni wa Kirumi, Rumi ya kiserikali, ambayo ilitawala kuanzia mwaka wa 168 kabla Yesu hajazaliwa mpaka mwaka wa 476 ndani ya kipindi cha Yesu. Sasa ameshafanyaje? Ameshazaliwa. Na ndio maana utaona ya kwamba Kristo wakati wa uwepo wake hapa duniani anazaliwa kipindi cha utawala wa Kirumi, na hata askari waliohusika kumweka msalabani, kumtungilia misumari ile, walikuwa ni askari wa Kirumi. Kwa hivyo unadaiwa kujua historia ili ujue kwamba nini kinachotakiwa kuendelea baada ya hicho. Sasa sikiliza, huo mwaka wa 476 ilikuwa ni Rumi ya kiserikali iliyogawanyika katika mataifa 10. Ndio tumesoma hapo. Hayo mataifa 10 ilikuwa ni Uingereza, Ufaransa, ndio Uswisi, Ujerumani, Ureno, lakini Italy na Hispania. Yapo pia mataifa matatu ambayo leo hii kwenye ramani ya dunia hayapo. Mojawapo lilikuwa ni Ostrogoth, Heruli na Vandals. Hayo mataifa baada ya kuwa yamempinga huyo ambaye tunaenda kumuelezea sasa, waliweza kuangushwa chini. Ndio hawa hapa ambao waliwakilishwa na hizi pembe zilizoangushwa chini. Unaziona hapa, sio? Sasa sikiliza. Katika hilo fungu la 25 naona tumeenda vizuri, nimeweka vizuri ili tuende vizuri. Katika hili fungu la 25 nafikiri hatuwezi tukalielewa vizuri, labda tuanzie fungu la 24. Naomba nirudie, anasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10 ambao nimewataja hapo. Anasema na mwingine, sikiliza hii, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu kama nilivyowaambia. Ndio. Fungu la 25 sasa, sikiliza vizuri msikilizaji na mtazamaji. Anasema fungu la 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Ndio. Nao samahani, nimeenda mbali, naomba nirudie. Nirudia vizuri. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Utawala huo ambao ni wa kipekee kuliko tawala zilizotangulia uliinuka mwaka wa 538 baada ya Kristo kuwa ameshazaliwa. Na ili kuipata vizuri hiyo historia, naomba niwarudishe katika historia ya makanisa saba tunayokuwa tukiyasoma katika kitabu cha Danieli, amini cha Ufunuo sura ya 2. Kanisa la kwanza la mitume ambalo Yesu aliliacha hapa duniani kuanzia mwaka wa 31 lilikuwepo kanisa la mitume ambalo pale linasomeka kuwa ni kanisa la Efeso. Kanisa lile liliweza kudumisha mafundisho yake kuanzia mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 100 wakati mtume wa mwisho Yohana alipofariki. Ndiyo. Hapo likapokelewa kanisa jingine. Ninaliita kanisa jingine lakini si jingine, ni awamu. Ni vipindi saba vya kanisa lile lile moja. Ninatafuta kukuweka vizuri uone namna ambavyo huu utawala uliinuka na kitu gani kilichotendeka. Sawa? Sasa katika kipindi cha pili cha kanisa liliibuka kanisa la Smirna. Hilo kanisa la Smirna liliendeleza mafundisho yake kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313. Unaweza ukaona kwamba lile kanisa la kwanza lilikuwa na umri wa miaka 69. Lakini kanisa la pili la kuanzia mwaka wa 100 mpaka 313 limechukua umri miaka 213. Na ni katika kipindi hicho cha uwepo hilo kanisa la Smirna, katika kipindi cha mwaka wa 303 mpaka 313, hapo distance ya miaka 10, kanisa hilo liliingia kwenye wakati mgumu. Ndio. Ukisoma lile fungu linadhihirisha kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Waliteswa sana. Ndio. Na pale ndipo kauli katoka katika kiti cha enzi kisema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata, Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Akasema, muwe waaminifu mpaka kufa, nami nitawapa taji ya nini? Ya uzima. Wakateswa kwa muda wa miaka 10. Hizo siku 10 zilizotajwa hapo kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 zinamaanisha au zinawakilisha miaka 10 kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 4 mstari wake ni wa 6, kwamba siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Sikia, tunahama katika kanisa la kipindi cha tatu, ambapo hapo ndipo mambo yalipoanza kuharibikia kuhusu hiyo pembe ya nne, hiyo pembe iliyozuka katika huyo mnyama wa nne. Kanisa la tatu la Pergamo liliendeleza mafundisho yake kuanzia mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538. Kanisa hilo nalo likawa limedumu kwa kipindi cha miaka 225. Ndio. Katika kipindi hicho sasa cha mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538 ndipo mambo yalipoanza kuharibikia. Ndio. Ningeweza kuendelea mbele mpaka kanisa la saba, lakini pengine naweza nikawapoteza. Itoshe tu kuanzia hapo ili tuweze kupata kiini cha kile ambacho tunaendelea nacho. Ndio. Ninaombe sasa mtumishi msomaji unisomee katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wake ni wa 31, kipande chako ni cha mkono wa kulia, niweze kujenga msingi hapo. Pambano Kuu ni sura ya pili mstari wake, amini ni sura ya pili, angalia ukurasa wa 31. Ndio. Ngoja abadili betri kwanza. Naomba tuweze kuwa makini kufuatilia, lakini ili kukaa vizuri kabisa kuliko ninavyoweza kueleza, naomba tusome kwanza Danieli sura ya 8 mstari wa 12, ndipo tuingie kwenye kitabu. Kuna kitu Roho wa Mungu ananiambia nisikiache hapo. Danieli sura ya 8 mstari wa 12, kuna kitu cha ziada hapo ambacho kinaweza kikatujengea msingi.
Anasema,
Ndio.
na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Samahani, nikusumbue anzia mstari wa 9, samahani, mstari wa 9 mpaka 12.
Wa 9.
Ndio.
Anasema, na katika moja ya pembe hizo
Naam. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini, upande wa magharibi, nchi ya uzuri.
ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini, upande wa magharibi, upande wa nchi ya Uzuri, nayo ikakua kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni.
Ndiyo. Nayo ikakua hiyo pembe, jeshi la mbinguni. Ndiyo hii hapa, tusicheze mbali, ndio hii, hatusahau hiyo. Ehe.
Akaangusha chini baadhi ya jeshi lile
Akaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota
na ya nyota, ikazikanyaga.
ikazikanyaga.
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
Naam. Ikajitukuza hata juu ya
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
Naam. Ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima.
ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
Hiyo pembe ilijitukuza juu ya Mungu mpaka ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa. Endelea.
na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini,
Na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini,
na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima,
na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa nini? Ya daima, kwa sababu ya makosa.
kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini.
Nayo ikaiangusha kweli hata chini. Hebu sikilizia kwanza hili. Pembe hii si tu kwamba iliweza kupakanyagaisha patakatifu pa aliye juu, si tu kwamba iliweza kuondoa sadaka ya daima, lakini ilienda mbali zaidi, ikaangusha kweli wapi? Chini. Hivi kweli tukizungumza kweli tunakuwa tumesemaje? Kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hiyo tunaisoma kitabu cha Yohana 17:17. Kwamba pembe hiyo ilifika mbali zaidi mpaka ikaangusha chini kweli, ikaangusha chini neno la Mungu, ikafika mahala pa kuchukua nafasi ya Mungu. Ndio unasikia kile kitendo cha kusikika kwamba ilipaangusha patakatifu.
Ikaondoa sadaka ya kuteketezwa. Ni huduma ambayo inafanywa mpaka leo na Kristo mbinguni ya kutuombea sisi ili tuweze kusamehewa. Pembe hiyo ikachukua nafasi ya Kristo kiasi cha kusamehe dhambi badala ya Mungu. Swala ambalo ni hatari mno. Hatari, hatari, hatari sana. Lakini hebu twende mbali zaidi. Twende mbali zaidi. Hebu angalia maelezo yanayofuata pale. Yanayofuata pale kwenye mstari ule ule wa 12.
Fungu la 12.
Ndiyo.
Ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Kwenye ule mstari wa 25 kuna vitu vingi ambavyo niliviacha ambavyo mpaka hapa nitaviweka vizuri zaidi. Kwamba baada ya kuwa pembe hiyo imebadili majira na sheria, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kinachotakiwa kutolewa maelezo hata kabla sijaenda kule kwenye pambano kuu. Tunapozungumzia majira na sheria, tunamaanisha majira kama majira na sheria kama sheria. Ndiyo. Majira ni kusema usiku, ni kusema mchana, ni kusema masaa. Ndiyo. Kwa mujibu wa Biblia, siku inaanzia jioni na inaishia jioni. Lakini pembe hiyo ilibadilisha majira kwa kusema hivi, siku inaanzia usiku na kuishia usiku. Hujanielewa? Ilienda mbali zaidi. Saa moja ni 7, halafu 7 ni 1. Sasa ngoja nikuchokoze zaidi ili upanue vizuri mipaka ya ufahamu wako. Hapo kuna kitu kinakuwa kinatengenezwa, kinatafutwa, na ni swala la mimi na wewe kuondoa mazingira fulani ya uvivu wa kufikiri. Wakati Mungu anasema saa moja ni 1, yeye anasema saa moja ni 7. Sasa fanya kitu kimoja hapo. Chukua moja, amini, chukua 7, toa 1. Inakuwa ngapi? 6. Saa 2 ni 8. Haya, fanya 8 toa 2 ni ngapi? 6, si ndio? Twende vizuri basi. Haya, saa 3 ni ngapi? 9. Haya, fanya 9 toa 3 ni ngapi?
6.
6. Saa 4 ni 10. Haya, fanya 10 toa 4 ni ngapi?
6.
Saa ngapi? Saa 5 ni ngapi? 11. 11 toa 5 ni ngapi?
6.
6. Jamani, mlikuwa mnahudhuria darasani au mlikuwa mnaenda kusoma? Mbona mnaniangusha wazee? Haya, saa 6 ni ngapi? 12. 12 toa 6 ni ngapi?
6.
Kuna kitu kinatafutwa hapo, lakini ni swala la kufikiri tu, alafu utapata majibu. Sasa sikiliza. Wakati pembe hii inafanya maajabu yote haya, ilienda mbali zaidi, ikawa imewadhoofisha watakatifu kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Unapozungumzia swala la wakati, unazungumzia mwaka, kama ambavyo tulisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 4, wakati Danieli anamwambia mfalme Nebukadneza ya kwamba wewe utaenda porini utakaa nyakati 7, alimaanisha miaka 7. Kwa hivyo wakati ni mwaka, nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni miezi 6. Sikiliza sasa. Hiyo ilikuwa kiunabii zaidi. Mahala pengine natajwa ni miezi 42, lakini mahala pengine natajwa ni siku 1260. Kwa hivyo hiyo wakati nyakati mbili na nusu wakati ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ukigawanya kwa miezi 12 unapata ukigawanya kwa siku 30 unapata ni miezi 42. Ukichukua miezi 42 ukazidisha mara 30 kila mwezi unapata ni siku 1260. Kwa hivyo pembe hiyo iliwanyanyasa watakatifu kwa kipindi cha miaka 1260. Miaka, sio siku. Ndicho hiki kinachowapelekea wengi wetu kudhani ya kwamba unajua Wasabato ni wajuzi. Sikiliza, twende taratibu, twende taratibu. Kuna ambao wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba unajua kanisa la Wasabato limeanzia hapo mwaka 1840 na kidogo. Hapana. Ni swala tu la kufuatilia, ukajifunza, ukaelewa historia na hatimaye unawekwa vizuri na ukujua ukweli unakuwa huru zaidi. Ni katika kipindi hicho cha mwaka wa 538 pembe hiyo ilifanya maajabu ya kuangusha kweli. Na nini kilichofanyika ndicho hicho ninachotaka tuende hatua kwa hatua ili tuone nini kilichofanyika mpaka mambo yakafika hapo yalipofika. Na tutaliweka vizuri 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 tunapoendelea. Tutaanza katika ile Ufunuo 11, tutaingia Ufunuo 12. Sasa kwenye Ufunuo 13 utapata mengi zaidi. Nikuombe kama tulivyoanza hivi, usikose. Usikose mara tunapokuwa tukiwaambia kwamba tutakuwepo, usikose ili ujifunze vingi hapo. Tutapata maajabu mengi zaidi. Tumegundua ya kwamba pembe hii hakuna kilichoenda mbele yake. Kila kitu ambacho kilikuwa mbele yake kilikuwa kinashushwa chini. Sasa kama ina uwezo hata wa kumgusa Mungu, inashindwaje kugusa wewe? Sasa naomba tuende kwenye kitabu hicho cha Pambano Kuu, Sura hiyo ni ya pili, ukurasa wake ni huo wa 31. Tutaenda mpaka upande wa ule wa 32, alafu tutaenda ukurasa wa 366 na 367, ndipo angalau nitaweka vizuri hapo mambo na tutaona nini tunachoweza kujifunza hapo. Ndio, naomba
Ukurasa wa 31 sehemu inayoanza.
tupangalie vizuri. Okay, anzia sentensi inayosema shetani, amini hivyo basi. Amini, anzia shetani, anzia shetani ndio.
Shetani anasema,
Naam.
Shetani hivyo basi aliweka mipango kupigana vita kwa mafanikio
Shetani hivyo basi aliweka mipango kupigana vita kwa mafanikio.
zaidi dhidi ya serikali ya Mungu
Alifanya hivyo kwa mafanikio zaidi dhidi ya serikali ya Mungu
kwa kusimika bendera yake katika kanisa la Kikristo.
kwa kusimika bendera yake katika kanisa la Kikristo.
Ikiwa wafuasi wa Kristo
Ikiwa wafuasi wa Kristo
wangedanganywa na kuongozwa kumkosea Mungu,
wangedanganywa na kumkosea Mungu, ndipo nguvu yao, ujasiri wao na uimara wao vingehafifishwa
ndipo nguvu yao, ujasiri wao na uimara wao vingehafifishwa na wangekuwa mawindo rahisi ya shetani.
na wangekuwa mawindo rahisi ya shetani. Hebu tusubiri kidogo tuliweke vizuri hapo. Shetani aligundua baada ya kuwa amelitesa kanisa mwaka ule wa 303 mpaka 313, kipindi cha miaka 10, akaona hakuna mafanikio. Ni katika kipindi hicho ilikuwa akiwaua watatu watano wanaongezeka wengine, watatu watano 10 wanaongezeka wengine. Akabadili mbinu, akaamua kuingia kanisani mzima mzima kupitia kile ambacho nitawaeleza alifanya fanyaje. Akagundua ya kwamba katika hili ninaweza nikayapata mengi ambayo nimeyakosa kwa kutumia nguvu, na sasa nitayapata kwa kutumia akili. Na ndiyo maana leo hii hata waongo wote unawakuta wamevaa tai. Nani aje akiwa anatudanganya waziwazi tutakayemkubalia? Lazima atumie akili nyingi. Unafikiri shetani kuwadanganya malaika ambao walikuwa hawajatenda dhambi ilikuwa ni jambo dogo? Lazima itumike akili nyingi. Ndio maana hata katika kuwadanganya wazazi wetu alitumika nyoka aliyedhaniwa kuwa mwenye busara na akili nyingi kuliko viumbe vyote vilivyopata kuishi kwenye uso wa dunia. Kwa hivyo hata shetani aligundua namna ya kufanya. Baada ya kugundua ya kwamba hawezi kuwamaliza kwa njia hiyo, akaingia kanisani kupitia mauongo haya, akaamini kwamba atatumaliza. Na ndivyo ilivyo. Ilikuwa dunia nzima tuwe na kanisa moja, kama ambavyo kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, dunia nzima ibada ilikuwa ni siku ya Sabato peke yake. Japo wengine wamekuwa kwa sababu fulani fulani wanadanganywa danganywa na kudanganyika. Unajua kusema ukweli ni hekima, halafu kutekeleza ni jambo jingine. Lakini ukweli utatuweka huru na sisi tutakuwa huru zaidi. Ndiyo, ibada imekuja kubadilishwa humu katikati, nitawaeleza vizuri kwa ushahidi kamili usiohitaji maelezo mengi zaidi. Naomba uendelee pale chini panaposema adui.
Anasema adui mkuu sasa alijielekeza kupata kwa njia ya udanganyifu
Naam. Adui mkuu sasa alijielekeza kupata kwa njia ya udanganyifu.
alichoshindwa kukipata kwa nguvu.
Kwa Kiingereza pale neno liliachwa hapo, kwa Kiswahili pale kwa Kiingereza nasema kile alichoshindwa kukipata kwa nguvu. Ehe.
Mateso yalikoma,
Hebu liweke vizuri msikilizaji anatufuatilia mtandaoni, tusimwache njiani. Hebu liweke vizuri hilo kwamba adui mkuu sasa alijielekeza kupata kwa njia ya udanganyifu kile alichoshindwa kukipata kwa nguvu. Yaani kile alichoshindwa kukipata kwa nguvu alikipata kwa njia ya udanganyifu. Endelea.
Mateso yalikoma, na badala yake viliingizwa vishawishi
Mateso yalikoma, badala yake viliingizwa vishawishi
vya hatari vya mafanikio,
vya hatari vya mafanikio. Ni katika kanisa lile kipindi cha tatu la Pergamo, ambapo baada ya kuwa wameteswa wakati ule wa kanisa la Smirna, mateso yakakomeshwa, wakaanza kuwa katika mazingira ya tofauti. Endelea hapo mtumishi.
vya hatari vya mafanikio
Vishawishi vya hatari vya mafanikio
ya muda na heshima ya dunia.
ya muda na heshima ya dunia.
Waabudu sanamu waliongozwa kupokea sehemu
Waabudu sanamu waliongozwa kupokea sehemu
ya imani ya Kikristo.
ya imani ya Kikristo.
huku wakitupilia mbali kweli zenye muhimu.
Huku wakitupilia mbali kweli zenye muhimu.
Walidai kumkiri Yesu kuwa mwana wa Mungu
Walidai kumkiri Kristo kama mwana wa Mungu
na kuamini mauti na ufufuo wake,
na kuamini mauti na ufufuo wake,
lakini hawakushawishika kuwa
lakini hawakushawishika
ni wenye dhambi wala kuhisi haja ya toba
kuwa ni wenye dhambi wala kuhisi uhitaji wa wao kufanya toba, ndiyo,
au ya badiliko la moyo.
au badiliko la moyo. Shuka pale panapoanza na sasa kanisa, ndiyo.
Anasema sasa kanisa lilikuwa katika hatari ya kutisha.
Sasa kanisa lilikuwa katika hatari ya kutisha.
Gereza, maumivu, moto
Gereza, maumivu, moto na upanga vilikuwa baraka
na upanga vilikuwa baraka ikilinganisha na mwelekeo huu.
ikilinganishwa na mwelekeo huu.
Baada ya Wakristo walisimama imara.
Hebu kabla ya hilo, yaani baada ya kuwa wamenyanyaswa kwa kipindi cha miaka 10, shetani akagundua ya kwamba hapo hakuna mafanikio, akaingiza uongo kanisani, mapokeo, mafundisho ya kipagani yakaingizwa kuwa sehemu ya mafundisho ya Kikristo. Aise, waaminifu waliona ule wakati ni mgumu kwao, mpaka wakati kusema hivi, yaani sasa mateso, moto, gereza na maumivu mengine ilionekana ni mfano wa baraka kuliko kipindi hicho. Japo wengi leo hatuwezi tukaliona hilo. Unajua, mtu anayecheza na roho yako, tafsiri yake ni hivi, anacheza na umilele wako, anacheza na kile ambacho ni moto wako wa kukuangamiza, lakini anacheza na kile ambacho ni uzima wako wa milele. Hivi ikiwa kuna ambaye anakuingizia vitu kichwani, fuatilia hicho anachokuingizia kina ukweli au kina uongo. Maana ni katika kukuingizia vitu na kujengea imani, na ni katika kujengea imani, hiyo imani itakufanya upotee au hiyo imani itakufanya uokolewe. Kwa lazima uwe na matumizi sahihi ya ubongo. Si kwamba Mungu alitupatia vichwa viwe kama mzigo. Hapana. Mungu alitupatia kichwa, ndani yake kuna ubongo, tuwe na matumizi sahihi basi ya huo ubongo. Tulienda shuleni kufanya nini? Tulienda tujue kusoma na kuandika. Sasa hiyo akili tunaitumia kwa lipi? Ikiwa hatuwezi tukaitumia katika swala zima la kutafuta umilele wetu. Tenga muda. Ikiwa umekuwa na muda wa kufikiri nini na nini ukifanya kwa ajili ya kutafuta pesa, ifike muda pia utenge muda kwa ajili ya kutafuta umilele wako. Kila leo tunazika watu wanakufa bila matumaini. Kwa nini tusitumie muda maadamu tunaishi? Mpaka usubiri kutiwa moyo, kutiwa moyo na viongozi wa dini, huyu ameenda mbinguni. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Usisubiri kutiwa moyo na mtu. Ndio, tiwa moyo na neno la Mungu. Wengi tumekuwa tukifarijiwa faraja hewa, huyu marehemu hivi tunalalamika hivi, lakini hayuko mbinguni. Nani amekudanganya? Mtu akifa, wapendwa, lazima pia tuwe watu tuende shule, tujue mtu akifa nini kinachoendelea. Kuna mchakato katika mwili. Cha kwanza pale damu inapoganda ni kwamba lazima mchakato wa kuoza unaanza, na Yesu atakuja kufufua waliokufa. Kama sivyo, ina maana kama kila mtakatifu angekuwa anaenda mbinguni, Yesu angekuja kufanya nini? Mbona tunadanganywa hivyo wapendwa? Mafundisho yalipochafuliwa, waaminifu walisononeka sana, wakasema bora moto sasa kuliko hilo. Ndiyo, endelea pale.
Anasema baadhi yao waliunga mkono wazo la kulegeza masharti.
Naam. Tuende taratibu, isikilize hiyo sasa. Nasema baadhi ya Wakristo walisimama imara wakisema kuwa wasingekubali kuregeza masharti. Irudie, endelea hapo sasa, endelea hapo.
Anasema watu rudi nyuma.
Ehe. Ndiyo.
Baadhi ya Wakristo walisimama imara
Baadhi ya Wakristo walisimama imara wakisema kuwa
wakisema kuwa wasingekubali kulegeza masharti.
wasingekubali kuregeza masharti.
Baadhi yao waliunga mkono wazo la kulegeza masharti
Baadhi yao waliunga mkono zoezi ama zuala la kuregeza masharti
au kurekebisha baadhi ya vipengele
au kurekebisha baadhi ya vipengele vya imani yao
vya imani yao na kuungana na waliokubali sehemu ya Ukristo.
na kuungana na kukubaliana na wale walio sema. Hebu irudie hiyo nisimkoseshe msikilizaji.
Na kuungana na waliokubali sehemu ya Ukristo.
Na kuungana na waliokubali sehemu ya Ukristo. Hebu kabla ya kwenda mbali, unajua iko hivyo watu wa Mungu. Ni katika kipindi cha wale waliokutwa ni waaminifu, zao la kanisa la mitume. Kumbuka nimetangulia kueleza ya kwamba wakati Yesu anaondoka kwenda mbinguni, akiliacha kanisa la mitume watu 120. Hilo ndilo kanisa Kristo aliloliacha hapa duniani, watu 120.
Achana na mfumo wa Kiyahudi ambao ulikuwa umemkataa Yesu na Yesu alikuwa ameshawakataa kwenye ile Mathayo 23 mstari wa 10 na mstari wa 37 mpaka 39. Alikuwa ameshawakataa Kristo. Ukisoma pale utaliona hilo. Aliwaacha waaminifu wachache, kanisa lilokuwa na watu wapatao 120. Humo ndani wakiwemo mitume. Na baada ya kuwa mitume nao wamepiga injili, wakawa wamenyanyaswa na Wayahudi, wakasambaa dunia nzima. Ndio maana tukapata hii injili. Sasa wachache baada ya kuwa mafundisho haya ya kiongo yameingizwa kanisani, walisimama imara, wakajaribu kukataa, lakini hatimaye wengine wakaunga mkono uongo huo. Hebu endelea mtumishi, mpaka tuone nini kilichoendelea pale.
Anasema wakidai kuwa kufanya hivyo kungekuwa njia ya uongofu.
Naam. Unajua iko hivi, tukubali tukatae, mara zote ukweli unauma, lakini ukweli ni mfano wa sindano yenye dawa. Unajua sindano ikikuingia kuna wakati utashituka, lakini mara wanaposukuma dawa kwa kweli utaumia kuliko wakati sindano ilipoingia. Lakini ni katika kipindi cha sindano kusukuma dawa ndipo unapoelekea kupona japo unaumia. Umeisikia hiyo? Sasa sikiliza, ni katika kuelewa hivi, wengi wetu ili kufanya waumini wawe wengi makanisani wamelegeza viwango vya mafundisho. Hiyo haihitaji maelezo, lazima tuseme ukweli. Lakini ni katika kufuata neno linavyosema watu wanakwepa. Ndio, nani asiyejua? Hata kanisa la Waadventista mwanzoni tulivyokuwa sivyo tulivyo leo. Uongo kweli? Ungemuona binti alivyovaa, ungemuona kijana alivyovaa, ungeona namna ambavyo wanakuwa makini kwa mambo mengi. Leo mpaka mtu aliyevaa kimini, aliyevaa ndivyo sivyo, yuko hapo, hasemwi. Anasema yeye atakutana na Mungu. Atakutana vipi na Mungu? Mungu anasema ndani yako, mwambie ujioshe. Halafu yeye ndiye aje kutana na Mungu ukiwa umeshamwambia. Eti mtu mpaka anabatizwa akiwa na mazingira ambayo hafai, yani hapo hapo nakwambia hafai. Kwa nini usimwambie? Sikia, sikia wewe unanifuatilia. Ilikuwa hivyo wakati sisi tunabatizwa, kulikuwa mpaka na mtihani, na huo mtihani ukishindwa hubatizwi. Sivyo ilivyo leo. Leo ni kurunda ili wao wengi walete sadaka na michango. Ndio. Lakini huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu njia ni nyembamba. Lazima unisikilize vizuri kwa sababu nanukuu neno. Ndio. Unaorundarunda humo ili walete hela, kesho watakuwa mzigo kwako. Damu yao lazima iwe juu yako na hutatoboa. Lazima tuambie watu ukweli, wachague kufuata au kuacha, lakini ukiwa umeshasema ujiokoe nafsi yako. Leo wingi wa makanisa tulionao unatengeneza idadi kubwa ya washiriki, si kwa sababu yoyote, ni katika kulegeza mafundisho. Sema neno la Mungu linavyosema, uone kama watu watakuwa wengi. Wasiojua kufikiri vizuri nao waita wavivu, wanasema eti sisi tumekuja hapa tutafute watu tupate sadaka. Wewe kwanza tumewaambia tumekosa sadaka sisi. Lakini hebu nenda mbali zaidi ufikirie. Ukiwa unatafuta waumini wa kukuletea sadaka, husemi haya. Ili nalisema sijui ni mara ya ngapi. Mtu wa kutafuta sadaka anasema maneno yale laini laini. Halafu nikwambie, kama tungesema tunataka sadaka, tungeanzisha kanisa la Kijumapili, tukatengeneza mazingira, tukanunua vyombo vyenye muziki mnene. Wewe acha. Tungekosa kanisa sasa hivi tungekuwa na waumini wengi. Acha bwana. Mbinguni ni njia nyembamba, na kama wanatafuta njia pana, mbingu hutaiona. Sikiliza hapa mtumishi, songa mbele hapo, tukimbie na muda. Ndio. Naam.
Anasema huo ulikuwa wakati wa kilio kikuu.
Naam. Sikiliza waaminifu walivyojisikia kuona mafundisho masafi yanaachwa, yanaingizwa mafundisho machafu. Ndio.
Huo ulikuwa wakati wa kilio kikuu
Huo ulikuwa ni wakati wa kilio kikuu
kwa wafuasi wa Kikristo waaminifu.
kwa wafuasi wa Kikristo waaminifu. Sentensi ambayo inatosha kukufanya na kunifanya nitafakari kwamba pindi unapoona vitu ambavyo havivutii vinaingizwa kanisani, vinachukuliwa kama sehemu ya mafundisho, lakini ambavyo ni vibaya, wewe ukiwa mwaminifu lazima ujisikie vibaya, kwa sababu hayo mafundisho wanapoyameza hao waaminifu, hao watoto wa Mungu wasiojua chochote, ambapo wengi wetu tu wavivu hata wa kusoma, wanaangamizwa. Ndio. Kwa hiyo wakajisikia vibaya. Lakini hebu shuka sasa, tujaribu kukimbia zaidi. Hebu nenda pale panapoanza na sitakuwa sijakutendea haki. Hebu anzia ile sehemu inayosema huo ulikuwa wakati wa kilio kikuu. Okay, ndio hapo eh? Anzia hapo hapo, sawa sawa kabisa. Hebu parudia hapo.
Anasema huo ulikuwa wakati wa kilio kikuu kwa wafuasi wa Kristo waaminifu.
Huo ulikuwa ndio. Huo ulikuwa wakati wa kilio kikuu. Waaminifu, endelea.
Katika vazi la Ukristo bandia,
Katika vazi la Ukristo bandia,
shetani alikuwa akijipenyeza katika kanisa
shetani alikuwa akijipenyeza katika kanisa
ili achafue imani yao na kugeuza akili zao
ili achafue imani yao na kugeuza akili zao
kutoka kwenye neno la ukweli.
kutoka kwenye neno la ukweli. Nimewaambia ni kipindi ambacho pembe ndogo ilikuwa imeingia kanisani kupitia kwa mfalme aliyekuwa akiitwa Konstantino. Ndiyo, ni kipindi hicho ambacho yaliingizwa mafundisho ya uongo, na hayo mafundisho yaliingizwa katika kanisa la Wasabato. Nitumie sauti kubwa ili nisikike vizuri. Wewe unanifuatilia ukiwa nchi yoyote, ulielewe kama ulikuwa ulielewi. Na wewe unayedhani ya kwamba kanisa la kwanza ni la Kikatoliki, sikiliza sasa. Ni katika kipindi cha kanisa hilo la tatu la Pergamo, mwaka ule wa 313 mpaka mwaka wa 538, mambo yalianza kuharibikia hapo, na ilipofika mwaka wa 538 mambo yakaharibika mno, na pembe hiyo ndogo ikasimika mizizi, na hatimaye ni kama nawatangulia, tawasomea vizuri, usiseme nasema majungu. Lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba hilo kanisa la Pergamo ni zao la kanisa la mitume ambao walikuwa ni Wasabato, ndio. Alafu likafuata kanisa la Smirna, nao ni zao hilo hilo la mitume, likafuata sasa hilo la Pergamo, na ni hao hao wa mitume. Sasa ni katika kipindi hicho viongozi walishindwa kujisimamia, ndio wakawa sijui walihongwa, sijui nini kilifanyika, wakaingiziwa hayo mambo kwamba mnasemaje, sisi tunatamani kuwa nanyi, lakini tunaombeni mlegeze mafundisho haya na sisi tuwe miongoni mwenu. Wakakubali. Ndipo hapo waaminifu wachache wakasononeka, wakanungunika, wakalia mpaka wakajibu kusema ya kwamba nafuu ya mateso gereza na moto kuliko hali hii. Hebu soma pale sasa panapoanza na maneno hatimaye, uone namna kilichofanyika.
Anasema hatimaye Wakristo walio wengi
Ndio hatimaye Wakristo walio wengi, si wachache, ndio
walikubali kushusha viwango vyao
walikubali kushusha viwango vyao
na muungano uliundwa
na muungano uliundwa
kati ya Ukristo na upagani.
kati ya Ukristo na upagani. Unaona hiyo ilivyokaa vibaya kabisa, eh? Ikaa vibaya kabisa. Sasa ili kuliweka vizuri tuelewane kabisa kabisa, hebu kimbia ule ukurasa wa kitabu hicho 366, ukurasa wa 366 kitabu hicho, anzie mkono wako wa kushoto pale, tuthibitishe nilichokisema kina usahihi gani. Sema ukweli. Hata usiposema ukweli tunakufa tu. Nani ataeneza miaka 100, 150? Miaka 100 yenyewe unaitimiza huko hoi, hata chakula huli vizuri. Si bora ufe mapema uende mbinguni? Tukisema wataniua, takuua. Kwa hiyo wasipokuua hufi. Tunaowazika siku zote wanawaua. Sema ukweli, na mimi nasema hapa sasa. Kiniua unakuwa muda wangu umefika, na Mungu asiporuhusu nife, hata ukinipiga shaba hapa natibiwa napona. Hamjasikia hiyo kitu? Hata bomu likusambue, Mungu anataka ufe, ufi. Hamjaona? Hakuna mzee wa Nyangurazo alipigwa na bomu halafu yupo? Si bado yuko? Sasa wangapi wamepigwa mabomu halafu wanaishi? Ni kwa sababu Mungu anakuwa hajaruhusu. Kwa hiyo lazima tuwaeleze ukweli watu wa Mungu ili kusudi ifike mahara tuchague, mimi niwe nimenawa. Ndio. Natafuta ukurasa 366, anzia hicho kipande cha mkono wako wa kushoto kinachosema wakati kanisa la awali. Umeshapaona? Chini kabisa kabisa.
Anasema yale maandishi madogo.
Ndio. Naam.
Anasema wakati kanisa la awali lilipochafuka,
Chafuka. Wakati kanisa la awali lilipochafuka, hilo ambalo tunalizungumzia, ufuatilie vizuri, uelewe, halafu uamue. Unajua mimi sio nia yangu kuambia halafu muelewe, halafu muje. Nia yangu ni kuwaeleza muelewe, halafu mchague kuokolewa. Ni mapenzi ya Mungu kila anayesikia na kuelewa aokolewe, lakini bado ni mapenzi yako kuchagua kupotea au kufanyaje? Kuokolewa. Wengine wanasema sasa umeenda kuhubiri sokoni. Sokoni tunakuja kwa sababu ndipo kuna watu.
Hakuna zaidi ya hilo. Tafsiri ya hilo ni hiyo tu, lakini si kwamba sisi ndio tumeanza. Mitume nao walikuwa wakifanya hivyo. Wakati kanisa la awali lilipochafuka kwa kuacha endelea mzee.
Anasema wakati kanisa la awali lilipochafuka
Ndiyo. Wakati kanisa la awali lilipochafuka
kwa kuacha usahihi wa Injili
kwa kuacha usahihi wa Injili
na kupokea kaida na desturi za kipagani,
na kupokea kaida na desturi za kipagani,
kanisa lilipoteza roho na nguvu ya Mungu,
kanisa lilipokea Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu.
na ilikuwa kutawala dhamiri za watu,
Kabla ya kwenda hapo, kwamba ni kipindi hicho wakati kanisa liliposhusha usafi ama usahihi wa Injili, lilipoteza Roho Mtakatifu, na hivyo Mungu akawa hayuko kati yao. Endelea.
na ili kutawala dhamiri za watu
Anasema na ili kutawala dhamiri za watu
lilitafuta msaada wa namna za kidunia.
lilitafuta msaada wa mamlaka za kidunia. Matokeo yake ndio.
Anasema matokeo yake yalikuwa kuzaliwa kwa mfumo wa upapa.
Matokeo yake yalikuwa kuzaliwa kwa mfumo wa upapa.
Mfumo wa kanisa ulitawala mamlaka ya serikali
Mfumo wa kanisa ulitawala mamlaka ya kiserikali.
na ulitumia serikali kutekeleza masilahi ya kanisa,
Mfumo huo ulitumia serikali kutekeleza maslahi ya kanisa,
hususan kupambana na uzushi.
hususani kupambana na uzushi. Achia hapo kwanza. Ni katika kipindi hicho ambapo kanisa lilishusha mafundisho yake masafi na kukubali mapokeo, lilijikuta limeanzisha mfumo wa kipapa. Mfumo huo ukawa unaongoza serikali. Na katika hilo ni katika kutengeneza mazingira ya wale wote wanaopinga upotovu waweze kudhibitiwa. Kiswahili kilichotumika hapo anasema ili waweze kudhibitiwa hao wanaoitwa wazushi. Mara zote wasema kweli wanaitwa wazushi. Sasa hebu shuka kule chini kabisa, tujaribu kwenda na wakati nizungumze vitu fulani pale panapoanza na ulikuwa uasi.
Anasema ulikuwa uasi uliofanya kanisa kutafuta msaada na serikali ya kiraia,
Naam. Anasema ulikuwa uasi ule ulifanya kanisa kutafuta msaada wa serikali ya kiraia.
na jambo hili liliunda njia ya uanzishwaji wa upapa mnyama.
Anasema na jambo hili naomba nirudie vizuri. Na jambo hili liliandaa njia ya uanzishwaji wa upapa mnyama. Alisema nani?
Alisema Paulo, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengefu.
Ndiyo. Anasema maana yani ile siku ya Kristo kuja hapa duniani haitakuja hapa mpaka ule ukengeufu uje kwanza, ndipo afunuliwe huyo asi, huyo ambaye anawakilishwa na utawala wa hiyo pembe. Sasa sikiliza, kuna sentensi nzuri iliyoko hapo, na hilo fungu lipo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili mstari wa 3 na mstari wa 4. Thesalonike wa pili mstari wa pili mstari wa 3, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 na wa 4. Kwa hiyo hebu pasome hapo. Kwa hiyo ndiyo.
Anasema kwa hiyo uasi ndani ya kanisa
Kwa hiyo uasi ndani ya kanisa,
utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama.
uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Hii ni sentensi kidogo ambayo inahitaji ufafanuzi wa kina zaidi. Kama ilivyotokea mwanzoni, kanisa lilishusha mafundisho, upapa ukainuka. Kadhalika mwishoni hapa kanisa lazima riasi lishushe mafundisho yake, lisije likasema ukweli kwa jina lake, likate ncha kali za ukweli ili kuandaa sanamu ya nini? Ya mnyama. Sikia, sanamu ya mnyama maana yake ni nini? Sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa, muungano uliojengwa kimafundisho. Hujanielewa vizuri. Yaani ni hivi, ule muungano wa makanisa nia yake ama makusudi yake ni ili kupotosha ukweli. Yale mafundisho yote yenye kukera, yale mafundisho yote yenye ncha kali ya kugusa kabisa, yasisikike, yasifundishwe. Na hivyo kanisa linalozungumzwa hapa ni lile ambalo ni la usema ukweli. Kanisa la Waadventista Sabato lazima washushe mafundisho yao, wasiyafundishe mafundisho kama haya nayo yasema hapa, ili kusudi kila kinachoendelea duniani kiendelee bila kupingwa. Habari ambayo inatisha sana. Nakumbuka ni katika kusema ukweli sanamu ya mnyama haiwezi kuundwa. Ni katika kukubali kwamba neno linasema hivi, sanamu ya mnyama haiwezi kuundwa. Lakini ni katika kunyamaza sanamu ya mnyama itaundwa. Yaani makanisa yote yataungana kuficha ukweli ili mamlaka hiyo isonge mbele bila kupingwa. Na hiyo mamlaka kila atakayeipinga lazima atakutana na mkono wenye nguvu. Ndio. Lazima atakutana na mkono wenye nini? Wenye nguvu. Atanyimwa haki zote za kibinadamu. Ndio. Kwa hivyo ni katika kutambua ya kwamba lazima uchague ni nani anayestahili kuheshimiwa, ni nani anayestahili kuabudiwa, huyo ndiye asikilizwe, naye si mwingine ni Mungu wa mbinguni. Tumelisoma fungu lile la 12 ya kwamba mamlaka hiyo iliweza kushusha chini nini? Kweli. Lakini katika lile fungu la 25 amesema ya kwamba hiyo mamlaka iliweza kubadili majira na sheria. Naomba niliweke vizuri ninapoenda kumaliza. Katika Biblia kuna amri 10 za Mungu. Kisoma ile kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 3. Lile fungu la 3 ambalo ni amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anayesema hivyo ni Mungu wa mbinguni. Kazi nilionayo, kazi nilionayo ni moja tu, ni kutii. Hakuna kusema unajua ilikuwa hatimaye sasa mimi nafikiri nikifa. Hapana, aliyesema ni Mungu ambaye ameshikilia uhai wako mikononi mwake. Ukisema ana uwezo wa kufanya hivi ukafa. Huyo ndiye anayezungumza. Wajibu ulionao ni kumsikiliza na kutekeleza. Ndio. Lakini ilivunjwa amri ipi? Amri ya pili, mamlaka hiyo iliivunja. Nani asiyejua kwenye katekisimu kama amri ya pili haipo inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Na anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anafanyeje? Anawabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wamchukiao, lakini bado na warehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Huyo Mungu anasema hivyo, halafu binadamu anakuja kinyume chake, anaangusha chini, halafu na wewe unaunga mkono. Wapendwa, tunalizungumza hili si kwa kufurahi, ni kwa uchungu. Ni kwa vipi wengi ambao hawafuatilii wamedanganyika, na ni katika kipindi hiki cha kudanganyika tutajikuta tunamsikiliza binadamu kuliko kumsikiliza Mungu, kitu ambacho ni hatari sana. Ndiyo, huwezi amini, lakini iko hivyo. Amri ya pili haipo, lakini nenda mbele zaidi. Amri ya 4 haipo pia, inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako na mambo mengine kama hayo. Na fungu la 11 anasema kwa maana katika siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, na Bwana aliibariki siku hiyo akaitakasa. Yaani kutakaswa kunakomaanishwa hapo ni kuitenga maalum, iwe ni siku pekee kwa ajili ya kukutana na Mungu, kwa ajili ya kumwabudu. Lakini amri hiyo ilipigwa chini. Na ni katika kipindi hicho cha mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798, kipindi cha miaka 1200, hakukuwa na ukweli duniani. Wakauawa wasema ukweli wote wapatao milioni 50 mpaka milioni 100. Ndiyo, na mamlaka hiyo mwaka 2000 iliomba msamaha dhidi ya kifo hicho, vifo hivyo vya watu wapatao milioni 50 mpaka milioni 100 vya wasema ukweli. Na hiyo itajirudia pia huko tunakoelekea, pindi watakapoleta sheria za mabadiliko ya tabia nchi, ya kwamba sasa imefika mahara ni wakati wa wote kuweza kuitunza Jumapili, kwa sababu tusipofanya hivyo mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya vimbunga, mafuriko, matetemeko, njaa, ukame na vita, hata madini kuporomoka, hivyo vitu haviwezi kukoma. Italetwa ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi kama kigezo cha kuweza kuitunza Jumapili. Ndiyo. Kuna shirika moja linaloitwa Wacho lililoko chini ya Umoja wa Mataifa ambalo hilo limeshaweka mazingira ya kitu kinachoitwa Zekasu. Zekasu ni kifupi cha maneno yanayosema Zero Carbon Sunday, yaani kwamba Jumapili isiyo na kaboni, au unaweza ukasema Jumapili yenye kaboni sifuri, kwa maana ya kwamba tunaandaliwa kutoa kufanya kazi siku ya Jumapili ili tuifanye Jumapili isiwe na gesi, isiwe na kaboni. Ndiyo. Lakini ni katika kuliweka hilo watalazimisha, na kila atakaye kutoa hayo wakati huo atatakiwa kuyakumbuka haya ninayoyasema hapa, ya kwamba kuna kajamaa kaliwahi kuzungumza vitu kama hivi. Lakini fuatilia, haijawahi kutokea Mungu akawa mlazimishaji, haijawahi kutokea na wala haiwezi kutokea kamwe. Lakini mamlaka hiyo italazimisha. Na sasa ni katika kipindi hicho tutadaiwa kusikiliza Mungu anaelekeza nini ili tuweze kusikiliza. Ndiyo.
Niliwapeni mfano hapa, kuna kisiwa kimoja kipo kule Amerika ya Kusini kinaitwa Samoa, na wamefanywa majaribio ya kudanganya ya kwamba kufuatia mzunguko wa dunia majira yamebadilika, na hivyo siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi sio Jumamosi tena, imehamia Jumapili, kitu ambacho hata kwa akili ya kawaida tu unaweza ukajiongeza kuona kwamba si kweli. Kwa nini? Kwa nini Jumapili yenyewe isiwe Jumatatu na Jumatatu kawa Jumanne na Jumanne kawa Jumatano, lakini eti badilike siku moja tu? Na hivyo wakalazimishwa Wasabato wa maeneo yale wafanye ibada Jumapili. Na kwa sababu kama nilivyowaambiani ya kwamba waliokuwa wakifanya mapotovu ni viongozi nao wa kanisa la Wasabato wakawaswaga waumini ya kwamba mkubali tu, maadamu mnafundisha yale yale, mkubali tu. Mpaka leo wanafanya ibada Jumapili Wasabato. Hatari sana, hatari mno. Kumbuka, hakuna ushahidi wowote kwenye maandiko yanayoweza kukupa ushahidi kufanya ibada siku ya Jumapili. Haipo, tafuta ujuavyo, kielezo ni Yesu. Haipo. Ibada ya Jumapili imeanza mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798, kipindi cha miaka 1200, wakati kweli ilipopigwa chini, alipobadilisha sheria. Ndio. Lakini angalia, ni katika kanisa hilo, niombe kuwapa historia kidogo hapo. Ni bure kabisa, unajipatia historia bila gharama. Ni kazi yako tu kusema ufanye ama usifanye. Sikia. Nilikuwa nimeishia kanisa la tatu la Pergamo ambalo lilianzia mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538. Na ni katika kipindi hicho kweli zilipigwa chini. Lakini kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798, kipindi kirefu kuliko vipindi vyote, kipindi cha miaka 1260, walikuwa ni kanisa la Thiatira, ndio ambapo umri wa kanisa hilo mpaka hapo lilikuwa limekaa au limeendesha mafundisho yake hayo yenye kasoro nyingi kwa miaka hiyo 1200, amini 979, kuanzia mwaka wa 500 mpaka 538 mpaka mwaka 1517. Hilo Thiatira ilikuwa ni kuanzia mwaka wa 538 mpaka 1517. Ni kipindi cha miaka 979. Likapokea kanisa jingine ambalo nalo liliongoza kuanzia mwaka huu 1517 mpaka 1798. Ikawa imekaa hapo kipindi cha miaka 281. Kanisa lililofuata la Philadelphia, hilo lilikuwa ni la Sardis. La Philadelphia lilitawala kuanzia mwaka wa 1798 mpaka 1844. Alafu kuanzia hiyo 1844 likawa ni kanisa la Laodikia ambalo hilo sasa limesafiri kutoka hapo 1844 mpaka hapa tulipo, lakini mpaka Yesu anapokuja. Kwa hivyo utaona hakuna kipindi kingine hapo katikati. Lakini sentensi hizi zote zitoshe kukueleza kitu kimoja cha ziada ambacho nadhani nisipokisema nitakuwa kutendea haki. Kuna kila sababu ya kuangalia Mungu anaelekeza nini, ili kupitia vielezo vilivyowekwa tuweze kumchagua yeye pekee ambaye atasimika utawala wake. Tuliisoma vizuri katika kitabu cha Danieli sura ile ya 2 mstari wa 44. Niombe mtumishi nisomee hapo. Nisomee hapo tuone ni ufalme gani au ni mamlaka gani ambayo tunapaswa kuisikiliza kuliko mamlaka yoyote ile. Danieli sura ya 2 mstari wake ni wa 44. Angalia hapo.
Danieli 2 mstari wa 44 anasema, na katika siku ya
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Hapo hapo anasema ni katika siku za wafalme hao, Paweke vizuri hapo. Ndio.
anasema na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
atausimamisha ufalme ambao hautaangushwa, hautausimamishwa milele.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Katika utawala huu wa Mungu hakuna binadamu atakayeachiwa enzi.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande
Ufalme huu wa Mungu utavunja vipande vipande hizo falme zote zitakazokuwepo na kuziharibu.
na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Huo ufalme utasimama milele na milele. Sentensi ambayo haihitaji maelezo mengi. Itoshe tu wapendwa kueleza kitu kimoja ya kwamba Ni katika tawala hizi ambazo Mungu katika kitabu kile cha Hosea 12:10 ambayo tumesoma ya kwamba Mungu anatoa maelezo yake kupitia mitume na manabii kwa mifano. Ameweka vizuri mifano hii hapa tunaiona ili tujifunze mengi ambayo kesho hatutalaumiana, hatutatafutana, kusudi ifike wakati uchague kupotea ama uchague kuokolewa. Na mimi ni tumaini langu ya kwamba tungempendelea huyo Mungu katika kila anachokizungumza, tumpendelee katika kila anachotuamuru, tupende kila anachokisema, tupende kila anachotuagiza, na wala si yeyote yule. Kwa nini? Ni kwa sababu mamlaka za kidunia hizi hazitatufanya kuweza kubarikiwa, hazitatufanya kuweza kuburudika, ila zitatufanya kuweza kuumia, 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 kuumia. Ndiyo. Ninapoenda kumaliza, niombe tuweze kusoma katika kitabu kile cha Danieli sura hiyo ya 7. Danieli sura hiyo ya 7. Mstari wake ni wa 27.
Anasema na ufalme na mamlaka,
Ndiyo. Na ufalme, samahani, anzia 26 ndio itakaa vizuri.
anasema lakini hukumu itawekwa,
Ndiyo. Lakini hukumu itawekwa.
nao watamwondolea mamlaka yake.
Ni kama bado sijakutendea haki. Hebu anzia moja kwa moja 25 tuishie 27 hapo.
Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha. Sentensi hii ni ya wakati ujao. Aliwahi kufanya hivyo na atafanya pia, kwamba atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Unabii utajirudia huko tunakoelekea. Wote watakaopenda kusimamisha ukweli watanyimwa haki za kibinadamu na watanyanyaswa kipindi hicho hicho cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ndio, endelea.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Aha, kwa swala hilo tulishaliweka vizuri. Naye atabadili, tazimu kubadili majina ya sheria, watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, lakini hukumu itawekwa,
Endelea. Nilikuwa natafuta hapo sasa. Lakini hukumu itawekwa,
nao watamwondolea mamlaka yake,
nao watamwondolea mamlaka yake,
kuyapoteza na kuyaangamiza
kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele.
hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Na ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watakatifu wake Mungu aliye juu.
Ufalme wake ni ufalme wa milele,
Ufalme wa huyo Mungu ni wa milele.
na wote wenye mamlaka watamilikia na kumtii.
Wote wenye mamlaka, anapokuja Kristo mawinguni, magoti yatagongana. Hakuna atakayesema mimi ni fulani, nimetawala hivi, nina mali hivi, nina hiki. Hapana, wote watakuwa ni wakutetemeka. Kwa hivi tafsiri haya maelezo ya kwamba tutautawala huo ufalme, ndiyo ungekuwa miongoni mwa hao watakaotawala, na Bwana angetukuzwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ili tufikie hatua ya kuutawala huo ufalme, ni swala la kutii maelekezo yote kama Bwana anavyoelekeza, si vinginevyo. Mungu atujaze hekima yake, atujaze fikra sahihi za kujua ni nini tunachopaswa kukifanya katika kuchagua ni nani anayestahili na nani asiyestahili, tuweze kumchagua yeye pekee asiyekosea, yeye pekee ambaye tumeahidiwa ufalme wake. Hiyo ipo katika kitabu cha Biblia ya kwamba sisi tutakuwa miongoni mwa watakao miliki ufalme, maana sisi ni makuhani, taifa takatifu, watu wa miliki za Mungu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye alituita tutoke gizani tukaingia katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Kwa hiyo jioni ya leo nisiwachoshe, itoshe tu kuwadokezea hayo machache niliyowaambieni ya kwamba wapendwa, kuna kila sababu ya kufuatilia vielelezo hivi. Havipo kama maua, havipo kama malembo, isipokuwa vipo kama sehemu ya shule tuweze kujifunza wajibu wetu ni upi kwa kumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi, na wala sio mamlaka yoyote. Badala yake tuangalie kile Mungu anachokielekeza. Amri zote 10 kama zilivyo zinatakiwa kuheshimiwa, isirukwe hata moja. Yaani kama utaamua kuiruka iruke wewe, lakini ni kwa sababu tumechagua kukosea, ila ukweli uko hivyo ya kwamba haupaswi na sipaswi, hatupaswi kuruka hata moja.
Maana ni katika kuruka hata moja tutahesabiwa hatia, hatia itakayotosha tuweze kuangamizwa milele. Fuatilieni, tutaendelea kuliweka vizuri hilo. Kwa vielelezo hivi tutaelewana, na kama utakuwa hauna nia yoyote ya kusema labda huelewi, ninaamini utaelewa. Bwana tubariki jioni ya leo, wote tuliosikia tukiwa hapa live na wote mlioko mitandaoni. Bwana aweze kutupatia wepesi wa kuyafanyia kazi haya, si tu kuyasikia na kuyaelewa, lakini tuyatendee kazi, na Bwana atukuzwe kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wahukumu ndugu yako na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua